Ha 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 ha. Yao yao. Kumbe wote wawili wameloa, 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 wameloa na mikojo.
Wameloa, wameloa na kojo.
Mwangalie sura yake ilivyo kwa ndogo kama pilitoni. Haya ndio uzungumze maneno yako yote uliokuwa unazungumza kuhusiana na mchumba wangu. Zungumze sasa, maana wewe ulikuwa unamwambia kwamba huyu alikuwa kikojozi, alikuwa mtu kumbwa nkojo kitandani. Ilivyo ikifika hatua tevopanda daladala, tevo sinzia kidogo na bwana nkojo. Ilifika hatua mimi hata mimi nione aibu kushuka naye kwenye daladala. Ndio uzungumze hapo. Nyinyi watu wa mtaani mnakale ya unafiki tu. Vitu gani msivyokaa majumbani mwenu mkaangalia maisha yenu na wanenu na familia zenu? Kazi kukaa mnaangalia blackboard za watu tu, maisha ya watu mupate kuyaongelea. Sasa wewe ulivyokizungumzia kuhusiana na mchumba wangu alivyokaa kikojozi, lengo lako ulitaka nini? Nimuache. Msio na roho hiyo za kichawi. Mimi nikwambie ni ukweli. Na nakupaka makavu live. Na muende mkawaambie mavazi za bina wako wote kwamba mimi ndo nampendea ukojozi wake, na ukojozi wake mimi ndo nilifanya nizidi kuwa na upendo. Ulivyokufikiria mimi nampendea nini? Huo huo ukojozi unaona wewe kwamba wewe kwako wewe unakukalafisha, unaona wewe si jambo zuri, kwangu mimi nafurahia, yaani moyo wangu mimi unafarajika sana. Na kitu kingine nikwambie ukweli, na ukawaambia na shoga zako, usimuone wewe alivyokaa kikojozi ukamwona yeye ndo mtu wa ajabu. Mimi ndo nilikuwa mtu hatari. Huo ukojozi wake mimi nilikuwa na banda mara mbili. Ndivyo mkubanda mkojo mimi kwenye godoro na banda lita 1.5 mpaka lita 3. Kwa hiyo hapa wote tulipo kaipukapo. Na ndio maana nilikampenda kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa kikojozi. Uende ukaambie mashoga zako mkali unafiki vizuri. Utuambie uambie kabisa Mr. na Mrs. Vikojozi ndio sisi. Lofa wewe. Tulipo wala chali hambi.
Kwa hiyo nitakwambia mimi naogopa. Ana mtutu huyo kusema nitamuogopa. Eh? Au ameshika mguu wa kuku kibastola, mimi labda ndo nitakimbia nitetemeke. Wewe, mimi ndio Pili. Ukisikia mwingine photocopy, hilo picha limebandikwa tu ukutani. Siogopi dudu wala ng'ombe. Mshenzi wewe. Mimi namuogopa huyo. Ndio. Uko zile bure, kokoza kumkinanda, kokoza godoro bwelele. Nani asijua kama unakojoa kitandani? Anakojoa. Afue mwanangu fala kweli. Yaani wewe mtoto wa kiume unakuwa una kaba. Umepewa hii kolomelo, mwanaume umepewa hii ufiche mambo mengi. Yaani tumeongea kule unakuja huku linajibogo. Oh, umekula limbwata au umepewa sumu? Umeahidiwa nini? Umeahidiwa tuzo? Ndio anakojoa. We boya nini we?
Hasa Pili, mbona unatumia nguvu nyingi sana kuongea? Yaani unaongea mpaka mishipa inakusimama. Haya sasa bwana ndo kanipenda jinsi nilivyo. Tumependana vikojozi sisi. Haya wewe unatakaje?
Eti unaongea? Ndio naongea. Naongea ukojoi. Ndio unakojoa. Kokoza kumkinanda, kokoza ino kokoza. Awe mbigala we vilihimi yangu. Aili bichwa lako lina nini? Lina choni. Akili nzonzi nduhu. Anakojoa. Unakojoa. Oh! Pe! Pe! Kikojozi hiyo.
Watu wanafiki kweli yani. Yaani yule kutaka kuharibu kiasi mtu mchawi, mchawi sio lazima pande na ungo. Ajui kama mimi wewe nimekupendea ukojozi. Unapokojewa mimi ndio ninapokuzidi kukupenda. Na leo nikojolee tena, sawa? Sawa kweli.
Yaani mpenzi wangu, yaani hapa palivyokuwa na upepo nzuri, yani ulivyokipimilika utafikiri po bichi vile eh?
Yaani hapo unaweza ukalala kabisa na jua hili, ukikutana na upepo kama huo. Ah, una relax.
Hata akili inakuwa inatanuka maana
Hii bwana
Eh bwana.
Lo! Salala.
Eh bwana Kaisha.
Ala ndo yeye. Hi. Ala wewe kijana ni kiboko. Ala we ala kijana wewe ni shujaa kushinda hata Majaliwa kunyatilo zako. Hi. Eba umeweza kulimudu jukumu hili. Kunyatelo kufa kulala makaburi matuta. Wallahi wa billahi wa tallahi wa sajallahi. Ah. E bwana wewe unaweza ukameza chula alafu uende ukaita maji. Yaani wewe kiboko. Hi. Ya huyo. Mtoto ameloa, ameloa, ameloa na mkojo, ameloa, ameloa, ameloa na mkojo, ameloa.
Ameloa, ameloa na mikojo, ameloa, ameloa, ameloa na mikojo, ameloa.
Kwani mimi mbona nashindwa kueleweni nyinyi? Kwani mlikuwa mnaenda wapi?
We bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usitegemee kupata jino bora kwenye mdomo uliooza. Never. Wala usitegemee kwenda majalani kutafuta matunda bora na imara ambayo yatanenepesha mwili wako na kunawili, bali utapata matunda yenye funza ambayo utakula na utapata madhara makubwa sana. Sasa ndoa haya hapa. Umeyaona?
Wewe mpenzi wangu unawaelewa hawa?
Ala sasa usichoelewa wewe hapo ni kipi labda au kitu gani? Mtoto ameloa. Ameloa nini? Tumekuolozeshea kabisa kwamba ameloa na mikojo. Wewe hujui kama ile tatizo, janga ili limeloa.
Au mwenzetu kiziwi asikii vizuri, turudie.
Sasa baby, unafikiri wanakupa pressure? Mimi naona ananijazia mate tu naongea ongea hata waeleweki. Mnafikiri sasa hivi mnanisumbua? Hamnisumbui hata kidogo, labda mje na staili mpya. Sio hiyo.
Yaani nyiwe wanaume wazima ni mnakuwa malofa hivyo. Eh? Yaani ndo kazi muona kazi eh? Mlivyolanda mtaani tu kufuata umbea tu. Sasa nakwambia ni vipi? Mkawapelekee vizabizabina wenu huko umbea mwingine. Mbona huyu nkojo tu ndo anakojoa nkojo. Mimi mwenyewe nilikuwa nze nzima ni kubole madui na mwaga nkojo vizuri tu.
Ha! Eh bwana Mbona hata kabla tunaumbuka?
Ha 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 ha. Yao yao. Kumbe wote wawili wameloa, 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 wameloa na mikojo, wameloa, wameloa, wameloa na mikojo, wameloa, wameloa,
Wameloa, wameloa na mikojo, wameloa, wameloa, wameloa na mikojo, wameloa, wameloa, wameloa na mikojo.
Nyinyi nendeni huko malofa nyinyi mafilidusi mkubwa nyinyi. Mnishindwa kutafuta kazi watoto wa kiume mnazula majuani, mnitafuta umbea tu muende kwa hadisi ya watu mlofa nyinyi. Ndio mkawaambie mimi mwenyewe nilikuwa kikojozi tena nakojoa dabali. Tumewakomesha. Mtu mtoto wa kiume ukatafute kazi upate ngawira uendeshe familia zao. Hata nguo zenyewe walizokivaa kweli mwanaume timamu liko ana akili univaa malonya lonya yale.
Kama chi.
Wanashindwa hata kujihudumikia wenyewe.
Yaani naona palipo wameshangaa. Hii nguvu nilokuwa nayo, wataenda kuhadisia.
Bibi we, watu wache na mikojo yetu.
Vikojozi.
Jamani, naona mnaringa wenyewe, mnatamba nakwambia. Yaani kweli nimeamini mapenzi upofu.
Yaani mapenzi yanaweza kukufanya ukalala kwenye kichaka kile cha mchongoma mwezi mzima. Mapenzi wanasema kipenda cholao la nini? Ula nyama mbichi. Unaweza kaenda dukani ukanunua nyama hata kilo 8 ukaweka pale ukaitafuna ukaa kama jini. Mapenzi jamani yanavyomchanganya mtu, anaweza hata akakaa juu ya gorofa akatoka kule juu akadondoka chini pa. Mapenzi hayo. Unahangaika na huyu? Eh? Huyu si kikojozi huyu. Huyu sio mwanamke. Tafuta mwanamke wa kuishi naye, tafuta mwanamke wa kufanya naye maisha. Huyu atakwambia nini wakati muda wote akili yake inawaza mimi ninakojoa saa ngapi, mimi nitakojoa mara ngapi leo? Unahangaika naye wa nini? Atakuozesha magodoro yako huyo. Huyo sio mwanamke kaka, huyo chujio hilo. We vipi naye mkaka we boy? Mimi nakuona mjanja mwanangu. Kumbe sio mjanja. Kofia kama banda la chips.
Haida pili wenyewe akipita nakwambia umejiachia baba, nikwambia
Wanafanya
Kumbe hana lolote kaza analibwanda mamwali.
wanaandika ardhi. Lo, kaka, nisikilize. Mimi nakwambia huyo sio mwanamke. Kwani mimi hujaniona? Eh, sawa mimi unitaki. Sema bwana, mimi mwenzako kupiga pande mimi sioni hasara kupiga pande hata mdogo wangu. Eh, huyo hapo mzuri, piskari kibao, madem kibao mimi nawajua wanachula nini safi, wazuri, weupe. Unahangaika na huyo hapo. Nguru mbili, wa nini sasa? Mwangalie mishavu yake kaka digonga. Shoga yangu, nipe king.
Ninakupatana naye ko.
Jo.
Zi.
Hey, hey.
Kikojozi.
Hivi nyinyi mmekosa kazi za kwenda kufanya? Eh? Yaani mmeshindwa kufanya mambo yenu, mnaangalia watu walivyofanya mambo gani? Eh? Kwani mimi nataka msaada wa kunitambua mchumba wangu? Sasa kwa taarifa yenu niwaambieni kitu. Mungu anakupa mtu wa kulandana naye. Kama huyu alivyokaa kikojozi, mimi nitakayepo nani?
Inamaanisha nani kikojozi?
Tena mimi mkojozi nzuri kweli kweli, yani ninavyoamua kulibwanda na libwanda kweli.
Ha. Hey, jamani, kumbe jamani wanasema duniani wawili wawili, eh? Kila mtu na mpenzi wake, kikojozi na kikojozi mwenzie. Ai, jamani, nyinyi ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Wewe ndio Firauni.
Firauni ndio mie.
Wewe Firauni unampenda kikojozi? Mwanaume mzima ujitambui na wewe mtazame kwanza. Mkaka handsome boy, ujitambui na wewe, jitambue, amka. Unalala wewe sio mwanamke wewe. Wanawake wapo kibao, mimi naweza kukupigia pande mwanamke gani kama wewe?
Wewe unataka nimpende bibi yako?
Sikiliza dadangu nikwambie. Basi kama nyewe wote vikojozi kwenye harusi yenu msikose kutualika tuje kula hivyo vibwabwa pia. Vibwabwa unajua vile vibwabwa vya vikojozi tunakula vikojozi vikojozi tunakula vikojozi vikojozi tunakula. Mwisho wa siku tunaondoka kapana sasa tunanuka mikojo pia. Ah.
Hilo ndio lenyewe la msingi. Ndugu yangu, mimi bwana, kuanzia leo siwabugusi, siwafanyi chochote. Najua mmekutana wawili wawili, mapacha, mmeendana tabia zenu, kila kitu, kulibwanda mnalibwanda wote. Basi mimi siwafuatilii, ila sasa kaka yangu, tafadhali nakuomba usikose kunialika. Yaani mimi nataka unialike. Ukinialika kwenye harusi yako nashona bonge la gubeli. Hapa nakwambia, afu hapa mbele naandika vikojozi, vikojozi part 2 au two peoples vikojozi. Kulibwanda bwanda featuring. Haya jamani, choreni.
Kama dada
Ndio hivyo, msikose kutualika jamani.
Nyinyi nendeni, oh, muje kwenye harusi. Hivi mimi chizi eh? Ni watu wachawi. Nyinyi mlifika wachawi tu nyinyi.
Hamna bwana, amani amani. Sawa, amani amani ndugu yangu.
Yeah, vikojozi.
Oya
Mikojozi pia.
Yaani kama siamini. Yaani unanistaajabisha wewe.
Nakustaajabisha na nini dada?
Tunda. Jamani. Yaani nakuhesabia siku tu. Nimehesabia mama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Sijaona chochote. Eti. Au kuna kitu mdogo wangu umefanya?
Kitu gani? Yaani dada, sijafanya kitu chochote. Sijatumia dawa ya aina yoyote. Mimi mwenyewe sielewi. Nashangaa kama wewe unavyoshangaa.
Kweli?
Kweli.
Watoto siku hizi hii wajanja, unaweza ukafanya ukaenda kuchukua muda wako huko mitishamba kimya kimya, ukawa unakunywa tu.
Yaani mimi dada siwezi kufanya kitu bila kukushirikisha. Lakini mimi naona tu inatokea labda ndo nimeshaacha.
Jamani, yani kama ndio utakuwa ushaacha, mbona itakuwa ni vizuri. Yaani nitafurahi, nitakupenda wewe. Yaani nitakupenda, unajua kukupenda?
Ila dada siku zote ungekuwa tunaongea hivi nahisi ningekuwa nishaacha kukojoa muda mrefu sana.
Oh,
Unanikaripiaga sana.
unaniuzi tabia yako. Yaani unanikera. Yaani ikitokea hivi mwezi mzima nimekata sijaona kojo, hujalibwanda. Mdogo wangu nitakupenda.
Kwani wewe uko unipendi?
Nakupenda ila nitazidisha mapenzi. Na sio tu kuzidisha mapenzi, na zawadi nitakutafutia.
Dada bwana. Haya.
Jamani, basi Mwenyezi Mungu akujalie wewe mdogo wangu. Yaani utakuwa mdada mzuri, msichana mrembo.
Alhamdulillah.
Yaani hata ukipita barabarani mwenyewe utakuwa unajiamini, unajishaua. Si una tena dosari.
Na
Umeona tena mpaka nataka nijipalie eh?
pole.
Ah.
Baby, nikwambie kitu. Yaani sijielewelewi. Najiona kama na tofauti fulani hivi ambayo naona kama nimebadilika. Yaani unajua nini? Sasa hivi sikojoi mara kwa mara. Alafu nyumbani dada yangu usikii makelele yake kabisa, ni kusema hey, leo umekojoa, sijui kesho nini, kesho kutwa nini wala. Yaani najiona kama naacha kabisa. Sijui hata kwa nini nakuwa hivi.
Hata na mimi nasikia furaha kweli yani. Yaani moyo wangu nifarijika kusikia hivyo yani. Nikwambie kitu. Ujue kipindi kile ulikuwa unaishi katika mazingira ya hofu. Alafu moyo unavyotengenezea hofu, kitu chochote unavyokiwekea hofu ndio kinakuja kukutokea kweli. Sasa wewe kipindi kile ulivikaona kaa hivi, unasikuta unajiangalia hivi, leo nitavyoenda kulala leo nitajikojolea kweli, leo nitaenda kubwanda mkojo kweli. Sasa ile hofu ile unavyoenda kupilika macho hivi ulivyolala ndio unajikuta unajikojolea kweli. Umeona? Lakini mimi nashukuru kama nimekuwa faraja katika moyo wako, hata hali ya ukojozi ni kupungukia kidogo. Mungu mkubwa kweli, yaani nashukuru sana kusikia hivyo.
Yaani mimi ndo nashukuru sana sana sana. Yaani nafurahia sana uwepo wako kwenye maisha yangu. Kuna muda natamani uendelee kuwepo milele na milele. Tola, naomba usije ukaniacha.
Yaani mimi swala la kukuacha wewe, yaani leo ondoa akilini mwako. Yaani wewe mimi nikupenda mazima, nikupenda leo, kesho na hata milele.
Nafurahi kusikia hivyo.
Hivyo napilikana tu sasa hivi hapa nipate hela. Umeona? Timu itishia chome ubani, watu walimpunyenye hapa.
Sasa mimi naona unachelewa. Yaani hata leo twende nyumbani.
Mambo mazuri yanahitaji haraka. Wewe si wa kwangu mimi. Nilifanya prosesi zote, mimi nitakuoa tu.
Wewe unasha kujua unaogopa nini wewe? Unaogopa mahali. Mimi mahali Waislamu hatuna shida, hata ukinipa Qur'ani kile kitabu tu unanioa. Si mimi tu nalizia.
Wewe usijali. Wewe ni wa kwangu mimi. Yaani swala la kukuoa ni swala la lazima. Yaani lazima nije nikuoe.
Nashukuru sana.
Hata na mimi nashukuru pia. Nashukuru sana.